Sababu sisi kama vijana enemy yetu ni moja, Kasongo, one term. Sana. Kwa majina naitwa Abdulaziz, incoming MCA 2027 Korogocho Ward. Na mimi leo nataka kusema kwanza watu wajue siasa ya 2027 itakuwa siasa tofauti. Siasa ya ukabila, siasa ya kutumiana, siasa ya kudanganyana imeisha. Mimi kama kijana, kwanza leo nashukuru Mungu kwanza kutupatia nchi yetu ya Kenya. Na ya pili, tunashukuru Mungu kutupatia nyumba. Sababu sisi kama vijana hatukuwa na nyumba, hatukuwa tunarepresentiwa. Ukiona pale vijana walikufanga parliament, hakuna mtu aliwatetea hadi wa leo. Sababu ya nini? Hatukuwa na chama yoyote ile kijana tulipigana tukaijenga. Na mimi kama kijana nilikaa nikaangalia njia ile itanisaidia kama kijana na ni represent na ile unaambiwangwa if you have a common enemy, sababu sisi kama vijana enemy yetu ni moja, Kasongo, one term. Huo ndio shida yetu moja. Na sisi kama vijana tulikaa tukaangalia ile nyumba tunaweza jisaidia nayo, chama yetu ya DCP. Watu wengi wanasema DCP ni chama ya Wakikuyu, chama ya Mlima, lakini mi leo nataka kuambia, mimi kama kijana niko hapa na sisi tumeamua tunaenda DCP, na hiyo ndio njia moja. Sasa tumeona huyu Rigathi Gachagua, watu wanasemanga ni mkabila anaongea hivi, lakini sisi tumeona Rigathi Gachagua anaenda njia mzuri, sababu ile vitu zote aliongelea Northeastern ni zile vitu ziko. Na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Duale na watu wote wale wako two term wa kutoka Northern Kenya, sisi 2027 hatutatumika. Hiyo two term, two term haijaandikwa kwa Quran ati lazima Mwislamu aseme two term au mtu wa Northern Kenya aseme two term. Siasa ni interest. Hakuna venye Duale atakula chakula na mtu wa Northeastern analala njaa, alafu wewe Duale akule, alafu watu wa njaa, wale watu wako njaa wamwimbie two term. Haiwezekani. Sisi ni one term, ni one term leo na ni one term kesho. Na sisi tunataka kuambia watu wetu hii mambo ya chama, sisi tumeona tuende na njia ya DCP. Hiyo ndio chama yetu tunaenda nayo. Na mimi ni kijana nimezaliwa pale Nairobi. Nimezaliwa Nairobi hapa Korogocho. Hii Nairobi tumekaa, tumelelewa, tumesoma na tumelelewa hapa ndani. Na viongozi wa Nairobi, governor, tumeona governor wote kutoka Mike Sonko na hao wengine. Lakini mimi ile kitu nimeona wale wa Kenya wanakufa hapa sababu ya drainage system. Hizi ni shida zilikuwa, na mimi nasema na nawaambia ukweli, kama muta change hii uongozi leo, si ni drainage, mvua imenyesha ikaua watu. Kama tutatoa uongozi wa William Samoei Ruto na Sakaja, kesho tutapatwa na tornado, sababu ni laana kukuwa na hao watu. So mimi nasema, mimi nasimama hapa mbele yenu, nasema sisi kama vijana na sisi kama watu wa Northern Kenya hapa Nairobi, tumeamua chama yetu ni DCP. Na DCP tukisema DCP tuko na gavana moja, na gavana wetu ni James Gakuya. Huyo ndio gavana tutamchagua kama gavana wetu Nairobi. Na hiyo ndio njia tunaenda nao. Leo tuko na Ramadhan, lakini tunaambia watu pole pole, Rigathi Gachagua ndio kiongozi wetu. Vile wanamframe ati ni mkabila, saa hii tuko tu msimu wa Ramadhan na hatuwezi ongea sana, lakini Ramadhan ikiisha, wacha Rigathi Gachagua ametembea nchi yote, lakini sisi kama vijana tutasimama, tutapeleka Rigathi Gachagua mpaka Marsabit, tutampeleka Rigathi Gachagua mpaka Mandera na ataingia. Hii Kenya si ya Duale, hii Kenya si ya chama fulani. Sisi tutapeleka DCP, ikue DCP ikuwe na candidate mpaka huko ndani Mandera, DCP ikuwe na Banisa, DCP ifike kila pahali ya Northern Kenya. Sababu sisi tumeona watu wa Northern Kenya tumeshinda tukitumiwa sana. We imagine Northern Kenya huwezi pata MCA ama upate MP sababu system inakontroliwa na hao watu wanafuata William Samoei Ruto. Sisi saa hii tumekuja na DCP. DCP itakuja ikomboe Kenya, na sisi tunawaambia ni one term. Na the reason why sisi tunasema one term, ukiangalia vizuri pale Nairobi, pale Nairobi River wenye walivunjiwa manyumba, wale watu walivunjiwa nyumba, tumekubali ni Imperial Land ni pale ilikuwa mbaya, lakini William Samoei Ruto anajua wamama wako wapi saa hii, anajua ile maisha wanapitia pale Korogocho kwenye mimi nimetoka. Kuna watu saa hii wamerudi kwa umaskini, sababu walikuwa na nyumba pale wanasomesha watoto na hiyo nyumba.
Mama alikuwa anategemea hiyo nyumba, watoto wake wangesoma na hiyo nyumba. Saa hii William Samoei Ruto anajua mama ako wapi. Huo mama hawezi kuja asimame kama mimi hapa, na the reason why hawezi kuja asimame hapa, hata economy ya William Samoei Ruto haimpatii nafasi ya kuja kuongea hapa. Economy, cost of living iko juu, na mimi nawaambia vijana wenzangu, hakuna haja tuseme two term na tuko kwa njaa. Hakuna haja tuseme two term na kuna watu wanakula pesa. Na watu wengi wanashangaa mimi nikisimama hapa nasema one term na mimi ni wa Northern Kenya. Huyu ni mimi tu mmoja, lakini kuna watu wengi wa Northern Kenya watasema one term, na wako wengi, na tunaanza na sisi. Na hii ni Ramadhan, tuko ndani tu. Baada ya Ramadhan tunapeleka chama yetu ya DCP, tutafungua ofisi kila area ya Northern Kenya, tufungue DCP na njia ni one term. William Samoei Ruto hakuna pahali aliandikwa kwa Quran ati lazima tuchague William Samoei Ruto. Nchi yetu imekuwa na shida, Northeastern inaendelea. Ile barabara wanatuambia ya Kutulo, ile walikuwa wanatuambia ile barabara ni ya World Bank. Ile barabara alikuja tu aka-implement. Ile barabara ilikuwa ifanyike hata President Mgani akiingia. Na hakuna deni tuko nayo na mtu. William Samoei Ruto akifanya kitu Northern Kenya, yeye ni president, hiyo ni kazi yake, anafaa afanye. Hata mtu mwingine angekuja angefanya tu. Kwa hivyo hatuwezi beba deni ati ulifanya barabara fulani na pesa ya ushuru yetu, lazima tufanye one term. Lazima tufanye two term. Ni one term. Ni one term. Na sisi tunaambia watu, vijana wetu wa Northern Kenya, hakuna mtu atatutishia. Sisi watu wa Northern Kenya pali pote tuko, jiulize siasa inakusaidia aje? Huo mwanasiasa anapiga siasa anakuambia useme two term. Watu wetu juzi nimeona Nasra ule comedian ameenda Mandera, ameenda kutoa chakula. Ameenda ule Nasra comedian ule ameenda akapea watu wa Mandera chakula. Unapata watu wameona Indomie wamefurahi. Hao ni watu wajaona Indomie na kwa Kenya. Na hao watu, funny thing, wako na bunge, wako na governor, wako na senator, wanakaa in Nairobi. Na wanakuja nini? Wanakuja ikifika siku ya kura, hao watu si kura yao inapiga. Unachukua na nguvu na pesa yako, si ndio? Lakini saa hii 2027 tunakuja na DCP na tutakomboa watu wetu kutoka Northern Kenya kila pahali. Na Rigathi Gachagua tutamshika mkono kama vijana wa Northern Kenya, tutamshika, tutamchunga Rigathi Gachagua na tutamuingiza Northern Kenya mzima. Na chama yetu kama vijana wa Northern Kenya ni DCP. Saa hii tuko na Ramadhani, tutaongea sana, lakini siasa yetu ya one term tutakuja tuongee na Wakenya wote one term.